Okay, yes. Karibuni sana, karibuni sana wana Jodaka Standard TV katika siku ya leo. Leo tunaweza kusema ni shangwe, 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 kidedea, kidedea kwa wananchi. Big up, big up kwa Yanga Sport Club, big up kwa Yanga Sport Club. Nasi tumefurahi wa Tanzania kwa ujumla kwa kusema kwamba ligi yetu imekuwa bora na tumewashangaza Waarabu. Waarabu wametumia pesa nyingi sana kununua wachezaji, lakini kwa wachezaji wa milioni 200, milioni 100 wameweza kutoa wachezaji wa bilioni 1, bilioni 1.5 na kuendelea. Kocha wao ameajiliwa kwa pesa nyingi sana, lakini Nabi kwa pesa ndogo sana. Sasa tunaweza kusema mpira ni combination, yani mpira ni muunganiko wa uwanjani, yani ucheze kitimu, yani mpira sio pesa zenyewe, japo pesa ndio chanzo ya kucheza mpira vizuri, lakini bila combination, bila mwalimu mzuri huwezi kufika sehemu yoyote. Waarabu wana pesa nyingi sana kuliko sisi, lakini Yanga jana wameitoa kimasomaso Tanzania na kufuzu hatua ya makundi kibabe, wakitawala mpira pia wakicheza kwa kufunguka, afu vile vile wakifanya mambo makubwa ambayo yanaonekana kwamba yameweza kuifanya Yanga iitwe Yanga African sasa hivi. Sasa imefuzu kwa goli moja. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na Mito 5 Digo 5 Digo wa Jodaka Standard TV. Habari tulionayo leo ni kuhusiana baada ya kufuzu Yanga Sport Club katika siku ya jana. Mpira ulianza saa 2 usiku masaa ya Afrika Mashariki, lakini Yanga wakicheza mpira vizuri na kujituma zaidi na kuonekana kama wapo nyumbani. Lakini hapo tunaongelea kiasi cha hela ambazo watapata baada ya kufuzu kwenye hatua ya makundi ni dola fulani ambazo ni kwa ajili ya maandalizi ya kununua wachezaji, kuongeza wachezaji au kwa ajili ya maandalizi ya safari kwenda mechi tatu za kimataifa, sababu kwenye makundi kutakuwepo na mechi sita, yani tatu nyumbani, tatu ugenini. Tatu ugenini ndizo dola ambazo zinatolewa na wadhamini wa ligi ambao wanaitwa Kafu, wenyewe wanatoa dola 227 elfu 275,000, 275,000 dola ambazo ni sasa na shilingi milioni 500, milioni 500 za Kitanzania, ambazo milioni 500 za Kitanzania ndizo ambazo wanatakiwa wachukue Yanga Sport Club kwa ajili ya kujiandaa na makundi. Dola hizo zinatolewa na Kafu ambazo zinatolewa kwa timu zilizofuzu hatua ya makundi ili waweze kujiandaa na kuweka mambo safi ili mashindano yawe imara zaidi, sababu lengo la Kafu ni kutaka ligi yao au shirikisho inakuwa ni ligi safi na yenye kupendeka mbele ya watu. Kitu hicho tunaweza kusema videdea vya mashabiki wa Yanga vinaendelea mjini, huku tukiwa Posta sisi hapa tukipitia kwenye matawi ya Yanga Sport Club hapa Kariakoo pia na huko kwenye makao makuu yao Jangwani Kariakoo pia wanafurahi kwenye kahawa, vijiwe vya kahawa, watu wanasema ayo, wanaanza kusema sasa Simba iko wapi? Utani si unajua ukishinda huku na mtania mtani wako, huwezi kumtania yule uliyemshinda, maana ni nchi nyingine. Simba na Yanga sasa kumenoga, Simba na Yanga sasa kumenoga, ni mapesa tu yanamwagika. Baada ya Simba kufuzu hatua ya makundi kwenye klabu bingwa, wamepewa hela bilioni 1.3 ambazo ndizo walizochukua wenyewe Simba watakazochukua kwa ajili ya maandalizi, lakini Yanga atapewa milioni 500 ambazo ni dola 275,000 za Kimarekani. Sasa tunaweza kusema sisi tupo na nyie live live kidedea. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na Mito Fabric wa Vumbua TV wa Jodaka Standard TV.